Sasa nachotaka kusema kwamba wenzetu wajiandae vizuri kwa hoja. Kuna mwingine anasema kwamba bwa mdogo, we rais unamuita bwa mdogo, na wala mtu hukamatwi wala ufanye chochote, alafu utasema nchi kweli haina utulivu. Rais gani anakubali kufikishwa mambo kama hayo? Alafu unasema we kama makamu mwenyekiti na mimi makamu mwenyekiti level sawa. Kwanza angalia shekhe chama chako ndo sawa sana CCM. Kiongozi wa tawi wa CCM sawa sana kiongozi wa kitaifa wa chama chao. Hadhi ya CCM. CCM ina wanachama zaidi ya Tanzania nzima zaidi ya milioni 35. Nusu ya Tanzania na robo ni wana CCM. Utalinganisha wewe hata theluthi ya wanachama wako huna. Ndio maana nikasema kiongozi wetu wa tawi wa CCM mkubwa kuliko kiongozi wao wa kitaifa. Usilinganishe chama cha uchochoro, angalia miundombinu ya CCM alafu jiangalie na wewe, alafu ukasema kwa kuwa tu wewe makamu mwenyekiti na makamu mwenyekiti level sawa. Lakini shekhe afahamu, ukiacha makamu mwenyekiti, huyu rais wa nchi ana dola, ana mamlaka, wewe unayo. Lakini sasa nataka kuambia wenzetu tukae kwa hoja. Mimi nafurahi wenzetu wakijenga hoja, tunapata CCM kuwajenga hoja, na ndio maana mimi napenda sana kwenye mambo yao kushiriki ili kusikiliza. Kama kiongozi unasikiliza, na bahati nzuri mwisho wa siku Wazanzibari na Watanzania wanahitaji kupata maendeleo, na hiyo ndo dhamira yetu kubwa ya kuwa na GNU. Sasa suala la kutaka kujitoa kwenye GNU, wasitafute sababu. Kisheria mmelizungumza kwa mujibu wa mabadiliko ya 10, lakini kimazungumzo wanaweza kuwa wamezungumza na Maalim Seif, lakini je, ndivyo walivyokwenda? Maalim Seif hajakaa sana. Maalim Seif hakuwa na mtukano Hussein Mwinyi hadharani kama hivi. Maana mtu unamuomba kitu uwe na heshima na adabu. Unamuomba kitu alafu wewe sehemu ya msaidizi wake unasema bwana hana lolote analolifanya. Hivi kweli atakusikiliza? Heshima na utaratibu wa kuomba kitu ni jambo la muhimu sana. Na hilo jambo rais akihisa tuletee ndani ya chama, basi sisi tutamsikiliza na tutambariki, lakini ni mazungumzo yao na sisi tunaheshimu, ni mazungumzo ya rais mwenyewe. Walizungumza kama walizungumza, kama walikubaliana. Mimi sioni au maandishi, kama kuna maandishi haya hapa haiko wazi.